Usilie tena. Nataka tusikie Mungu katenda nini kwenye maisha yake. Karibu, jitambulishe jina lako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pascalina Joseph Masawe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo amenitendea mimi kwenye maisha yangu. Ninakumbuka kwamba wakati mimi sijaokoka nilipata kushauriwa kwamba kuna mchungaji ambaye yuko maeneo ya Gorofani, na kabla sijaokoka nilikuwa nasumbuliwa na mapepo mengi sana. Niliteseka kwa muda mrefu sana, kwa muda wa mwaka mmoja, mapepo yakiwa yananisumbua. Nilikuwa silali usiku, hata mwanangu, nilikuwa na mwanangu wa miaka 3. Mapepo wakati mwingine alikuwa anamchukua, labda nimemnyonyesha muda huo, nimeenda kumlaza kitandani, nikitoka tu hapo nje nasikia mtoto analia, nikirudi namkuta kwamba yuko uvunguni kule mwisho wa kitanda kabisa, amelazwa kule. Kwa hiyo hata mapepo yalikuwa anafanya kumchukua mtoto wangu, yanamfanyia vituko vya ajabu.
Mtoto umri gani?
Alikuwa na miaka 3. Ndiyo. Baadaye niliposikia habari ya maombi ndo nikaja nikaombewa. Namshukuru Mungu, baada ya kuombewa kwa kweli nilifunguliwa. Yaani nilikuwa na mapepo mengi sana. Nakumbuka waliwahi kuniambia kwamba hata wakati mwingine wakati mchungaji alikuwa anaomba, mapepo yalikuwa yananibeba yanaleta mpaka hapo barabarani. Kiasi kwamba watumishi wa Mungu ndio walikuwa wanafanya kuja kunichukua na kunirudisha kanisani. Wakati mwingine pia yani nilikuwa najisikia hata kuvaa nguo siwezi kuvaa nguo mwilini nikishaanza kuombewa. Kwa watu wakati mwingine mapepo yalikuwa yanachana, nilikuwa kwenye hatua ya ukichaa kabisa. Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Na baada ya kuponywa namshukuru Mungu kwa sababu pia nilijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu nikiwa kwenye huduma ya Baba. Nikiwa kwenye huduma ya Baba. Na baadaye namshukuru Mungu pia, Mungu aliniinua kwenye vipawa tofauti. Lakini nilifika mahali vile vipawa ikawa vimeshuka. Namshukuru Mungu juzi tulikuwa kwenye kongamano. Namshukuru Mungu juzi tulikuwa kwenye mkesha wa Ijumaa. Namshukuru Mungu kwamba vile vipawa ndani yangu Mungu aliviinua tena, kwa sababu Mungu alinitumia kwenye viwango vikubwa sana. Tulikuwa tunaabudu, tulisifu, tukamaliza, Baba akawa anaabudisha. Baadaye tukawa tumezama kwenye maombi. Mimi nilichokiona ndani yangu nilijikuta tu kwamba nimelala chale chini, alafu mwili wangu nilikuwa kama mfu, mtu aliyekufa. Yaani sikuwa nasikia kitu chochote kinachoendelea huko, ila nilikuwa naisikia tu sauti ya Mungu ikiwa nasema ndani yangu. Na kuna vitu vitano ambavyo Mungu alisema na mimi. Cha kwanza, Mungu alisema kwamba hatujatambua majira tuliyonayo. Na cha pili akasema kwamba Yesu anarudi kulinyakua kanisa. Kitu cha tatu akasema kwamba tuhubiri Injili kila kona. Na kitu cha tano alisema kwamba kanisa tujitakase. Hivyo ndio vitu ambavyo Mungu alisema na mimi kwenye mkesha wa Ijumaa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana, maana ni matendo makuu sana ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yangu. Ndio hayo baba.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa leo inatosha.